Hakika Waswahili husema kama viboko vingelikuwa vinafundisha basi punda angekuwa profesa. Lina maana gani? Tutakwenda kusikia hapa. Kwa nini viboko vingelikuwa vinafundisha na punda angekuwa profesa? Tuko na Hans Rafael, tunakwenda kuzungumza sajili mbalimbali zilizofanyika katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba. Hansi, kwanza nataka nikuulize swali.
Naam.
Pa Omari anasajiliwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba, akiwa kama free agent na mchezaji mwingine kutoka Kobla kutoka pia Ivory Coast, Cote d'Ivoire,
Mm. Yeah. Mm. Mm. Cobra. Cobra. Mm. Yeah, yeah, kwa za Zambia. Mm.
akasajiliwa pia naye ni free agent au akiwa ametokea kwenye timu.
Mm. Free agent, nani Cobra ni alikuwa na mkataba na Green Eagles. Yeah, so Simba ametoa pesa ya.
Okay, Simba wakavunja mkataba. Okay, nataka tuzitazame hizi sajili.
Mm.
Sajili nyingi kweli kweli zimefanyika. Simba kama vile wameamua kukata watu kweli kweli kwenye kikosi chao, lakini kuna vyuma hivi ambavyo vimeshuka.
Mm.
Tuanze kwa Kobla pamoja na Pa Omari.
Mm. Jobe.
Yes, ndio usajili ambao kama umetikisa tikisa hivi.
Mm.
Wako baadhi ya wadau kama wanabeza huu usajili, lakini pia wako baadhi ya wadau wanasifia hizi sajili.
Mm.
Kwako wewe Hansi, ni sajili za aina gani hizi ambazo zimefanyika na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba?
Mm. Ni kwa takwimu ni inaonekana ni sajili nzuri kwa sababu takwimu za Jobe ziko juu sana.
Okay. Ndio.
Mechi 73, goli 41, assist 10.
Okay.
Lakini Kobla, nimeanza na za Jobe. Kobla top scorer wa Zambia, goli 11 kwenye mechi 20, katika mashindano yote goli 16.
Yeah.
Msimu ndo kwanza bado, afu miaka 25. So kitakwimu namba zao ziko juu, zinathibitisha kwamba ni wachezaji wazuri.
Juu.
Ukija kwenye CV ya Jobe, vilabu alivyopita barani Ulaya, Swiss Kenja ya Macedonia ni timu kubwa huku kwenye Europa watu tunaiona, sijui Astana kutoka Kazakhstan kwenye UEFA tunaiona, sijui Neman Grodi ni timu ya pili kwa sasa kwa ubora Belarus. So katika upande wa CV unaonekana kabisa hawa ni wachezaji wakubwa na wazuri, lakini kuna CV halafu kuna kuja kuperform Simba, hiyo ndo inabaki changamoto, kwa sababu ili mchezaji aperform anatakiwa kuwa na mazingira mazuri, anatakiwa kuzungukwa na watu sahihi wa kumfanya yeye aperform, aonekane.
Okay. Ndio. Ndio. Yes. Aonekane, yes.
So ni Benchika mwenyewe na wachezaji waliokuwepo Simba, jinsi gani watatengeneza kikosi cha kuwalisha hao namba 9 wawili, lakini kimsingi CV zao zinawabeba.
Okay.
Huyu Jobe typically anaonekana kabisa ni mshambuliaji wa mwisho, lakini Kobla anaonekana yeye ni mshambuliaji wa pili, kama ilivyokuwa kwa Moses Phiri, kwamba pembeni anahitaji kuwa na mtu wa kusimama, ikipigwa cross ya hold afu amwekee Kobla kwenye channel ya kimbie.
Okay. Okay.
Yaani ni 442, mshambuliaji wa pili anakuwa kama namba 10.
Okay.
Kwa sababu timu ikipoteza mpira, huyo mshambuliaji wa pili ndio inabidi ammark namba 6 wa timu pinzani.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye 442 anakuwa kama namba 10 fulani hivi. Lakini kimsingi ni mshambuliaji wa pili. Kwa hiyo ndo aina yao jinsi ilivyo ya uchezaji na CV zao.
Ndio.
Mm.
Bana, hapo hapo kwako wewe ni wachezaji wazuri kwenye CV, lakini uwanjani hatujawaona wakiwa wanacheza na Simba. Tutakuja kutoa tafsiri kama ni wazuri ama si wazuri tutakapowaona mwalimu Benchika atakapoamini kwenye viwanja vya mechi husika.
Mm.
Lakini kumekuwa na sintofahamu, kuna baadhi ya wadau kama kuna maneno yanazungumza kwangu yameleta ukakasi hivi, nikasema bwana, ngoja tumtafute Hansi tusikilize na yeye kwake hii imekaaje.
Mm.
Baadhi ya wadau wanasema kama Simba wamesajili hawa wachezaji hatuwajui vizuri ligi walizotoka. Kuna wakati mchezaji anakuja anaweza akafeli ama akafanikiwa kwenye ligi husika.
Mm.
Wanakwenda kumwacha Jean Baleke, ndio top scorer katika timu yao, ana mabao 8 kitu kama hiko.
Mm.
Wanakwenda kumwacha pia Moses Phiri, ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kweli kweli wa kufumania nyavu, kwa sababu wamepata nyota wengine ambao kama vile hawajawaona wakiwa wanacheza.
Mm. Mm.
Baadhi ya wadau wanatafsiri kama Simba wamefanya maamuzi magumu kweli kweli kwenye nyakati ambazo zinastaajabisha, labda angetoka mmoja abaki mmoja, wakati hawa tunasubiri kuingia kwenye mfumo.
Ikitokea wamefeli kuingia kwenye mfumo kulingana na mazingira, kwa sababu rekodi hazichezi peke yake. Haya yamekuwa maswali mengi sana kwako, hii imekaaje Hansi?
Kimsingi na naelewa wanachozungumza kwa sababu Moses alikuwa ni kipenzi cha wanasimba.
Okay,
Performance yake wakati amejiunga na Simba ilikuwa ni bora sana.
ilikuwa iko juu sana. Yes.
Jean Baleke alikuwa anazungumza nasi hapa kwamba tangu amejiunga na Simba hakuna mchezaji yote ambaye amefunga goli nyingi kuliko Jean.
Yeah.
Nadhani ana goli 16.
Yes.
And to be honest, kiwango chake kimeshuka siku za hivi karibuni, hafungi, hana mwendelezo, na kibaya zaidi mkataba wake umeisha.
Ndio.
So Simba wameona hakuna haja ya kumuongezea mchezaji ambaye hana consistency, ameondoka. To be honest, hata kabla ya Jean Baleke kuja, mashabiki wa Simba hawakumjua Jean, ndio viongozi hao waliomleta akaperform.
Yes. Yeah.
So it's better tukawapa muda hao washambuliaji wawili tuone, kwa sababu CV zao ziko juu na zinatisha.
Ndio.
Tusubiri kuona mchango wao uko vipi. Kwenye issue ya Moses, ameondoka amekwenda Power Dynamos kwa mkopo. Moses hana tena amani ya kuwa Simba na ugomvi, na alikuwa na ugomvi na kiongozi mmoja wa Simba Try Again. So hakuwa tena na amani ya kuendelea kubaki Simba. Mtu ambaye hana amani hawezi kuperform.
Okay.
So hawezi kuonesha uwezo wake wote tena. So ilikuwa ni better, hamwezi kuendelea na mchezaji ambaye hayuko tayari tena.
Yes.
It's better mkaleta mtu ambaye yuko tayari. Kwa hiyo kwenye hiyo issue mimi viongozi si walaumu.
Ndio. Kwa upande wako sasa Hasi, kwa jinsi ambavyo unazizungumza sana hizi takwimu zao huko walipotoka, tunataka utuambie, tunaweza tukamsahau Moses Phiri pamoja na Jean Baleke?
Kwa CV zao ni yes, lakini kuperform ni kitu kingine. Tadipendi wanaowazunguka wako tayari kiasi gani kuwalisha, mwalimu yuko tayari kutengeneza kikosi chenye balance au vipi.
Ndio.
Kikitengenezwa kikosi chenye balance, akina Saido, Chama, Kibu wakawaka, I'm sure Kobla na Jobe watafunga magoli.
Ndio. Wakifanyiwa vizuri na mwalimu Benchika, lakini pia wachezaji ambao wanaocheza nao wakiwa na kaliba nzuri kweli kweli, huenda wakafanya vitu vizuri katika ligi kuu ya soka Tanzania bara na michezo kadha wa kadha. Kabla hujaondoka Hansi, swali langu la mwisho nataka nikuulize ili nisije nikasahau. Kwa jinsi ambavyo wewe unafahamu usajili wa hapa Bongo, tumezungumza tetesi nyingi sana, na kuna wakati tetesi ikiwa sio, unatuambia bwana, tulizungumza kuhusiana na moja mbili tatu, lakini kuna mabadiliko kidogo kwenye zile tetesi kulingana na mfumo na vipi hivi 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 hivi. Inaonyesha jinsi gani ambavyo vyanzo vyako ni vya kuaminika kweli kweli. Nataka ututoe shaka sisi wanafamilia wa mpira wa miguu kupitia vyanzo vyako. Hapa tunakuja kwenye haya mambo ya usajili. Hizi sajili ambazo zimefanyika na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni pendekezo la uongozi wa kutazama mfumo na muundo wa timu yao, kwa sababu kocha anafukuzwa muda wowote ule, ama ni pendekezo la kocha ili waingie kwenye mfumo wake na kuifikisha Simba nchi ya ahadi?
Nadhani kwa asilimia kubwa ni pendekezo la kocha.
Na okay.
Kocha amewaangalia wachezaji na kuna baadhi ya wachezaji Simba walikuwa wana makubaliano nao kabla ya dirisha kubwa kufungwa, so walikuwa na mpango wa kuwasajili this January.
Ndio. Okay.
Baadhi yao wamekuja nchini akiwemo Manzoki na Adebayo, Benchika kawakataa.
Akawakataa, yes.
So tunaamini hao waliokuja inawezekana ni pendekezo lake kocha.
Okay.
Lakini pia kuna orodha ya wachezaji waliowekwa mezani na Benchika.
Yeah.
Viongozi wa Simba wakalia wakasema wachezaji wa bei ghali hatuwezi kuafford. Kiukweli lazima tuwe wa kweli, hatuwezi kuafford hao wachezaji. Ikabidi watafute ambao wako chini ya bajeti yao.
Okay, na lakini hao ambao wako chini ya bajeti yao mwalimu Benchika pia ndio amewapendekeza.
Ndio
Kwa hiyo kama itatokea sintofahamu Benchika, umemaliza mzee wangu.
Kibuma ya Benchika.
Kapumzike kaka.
Haya, poa, nashukuru.
Bwana Hans Rafael huyo amechoka kweli kweli, lakini ni vile tu anatupambania na sisi vijana wenzie bwana, mambo yaende vizuri kweli kweli. Ndio maana tumemkamata kamata, tumekamatana ili tupate chochote kitu, na umepata kusikia maneno mazuri, uchambuzi wa kina kweli kweli juu ya wachezaji ambao wamesajiliwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Tusubiri kuona Benchika yeye ndiyo ambaye aliwachagua hawa wachezaji. Je, watampa kile ambacho kinasubiriwa ama mambo yatakuwa ndivyo sivyo? Mimi naitwa Nicholas John. Hans Rafael amemaliza hapa kila kitu. Tukutane tena muda na wakati mwingine, usiulize ni wapi, hapa hapa Data Sports, no bla bla. Kwa heri.